Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tafakari yetu inaanza kwa kuiangalia Zaburi yetu ya wimbo katikati, na hapa tunakutana na ujumbe usemao, neno lako e Bwana ni roho na uzima. Neno hili lina uwezo wa kumtia mjinga hekima, na hakuna yeyote mwenye kuyatii maneno ya Mungu na kushindwa kupata baraka. Ni lazima yatamuokoa tu, hawezi kupotea. Somo la kwanza linaendeleza ukuu wa neno la Mungu kwa kusema kwamba neno hili lina nguvu na ukali kama upanga mkali. Na mbele ya neno hili kila kitu kinaweza kuwa wazi, hakuna kitakachofichika mbele ya neno la Mungu. Huu ndio ujumbe wa Mungu, ndugu zangu. Kwake yeye hatuwezi kuficha kitu, na yeye hapendi dhambi. Shukrani kwa Yesu, yeye ndiye aliye kuhani mwenye kutuombea mbele ya Mungu. Kweli tukienda mbele ya Mungu bila Yesu kutuombea, hakika nafasi yetu ni finyu sana. Yesu yupo, tumwangukie nasi tutaweza kumfikia Baba. Tusiache kumwamini Yesu hata siku moja, ndugu zangu. Somo letu la Injili linatuhimiza kuanzisha urafiki na Yesu ili tupate kuokolewa. Leo Lawi anaanzisha naye urafiki na hakika anafaidi sana. Anapatwa kufundishwa juu ya dhambi zake, na kama tutaendelea kusoma hii sehemu ya Injili tutagundua kwamba Lawi alichomwa na Yesu na hata kudiriki kurudisha kile alichodhulumu. Huyu ndiye Yesu kuhani wetu, ndugu zangu. Hakika anatupenda sana. Anapokutana na watoza ushuru na makahaba hakuwafukuza, anawaalika, kwani Yesu anajua hali yao, lakini taratibu wao wenyewe wanaanza kubadilika na kuanza maisha yao na kuacha maisha yao ya zamani na kumgeukia Kristo kama wakina Mathayo au Lawi leo. Sisi ndugu zangu, tuwe na upendo kwa wenzetu, hata wale waliotukosea. Tutambue kwamba bado ni viumbe vya Mungu na tuwasaidie kumrudia Mungu. Tunaona wengine wanakasirika kwa sababu ya Yesu kukaa karibu na hawa watu. Sisi tusikasirike tunapoona wadhambi wanamrudia Mungu. Tushukuru, tusianze kuwatungia na kusema kwamba huyu anaigiza tu, hamna lolote, atarudi kule kule. Usiwe na maneno kama haya ya kuwakatisha tamaa wenzetu. Tusitangaze dhambi ya yeyote, mlete kwa Yesu naye atabadilishwa kama Lawi alivyobadilishwa leo. Tusiogope kukiri makosa yetu mbele ya Yesu. Yeye anatufahamu sisi mno kuliko hata tunavyofikiri. Tuwe wazi kwake, yeye atatufanya tuwe wapya na kuwa viumbe vitakatifu tena vya Mungu. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kukumbusha bado tafakari yetu Asali Mubashara. Shajara zipo za kutosha kabisa. Karibu ujipatie nakala yako. Hii hautajutia kuwa na hii shajara. Siku njema.